Sasa juhudi kubwa zimeendelea tangu tumemaliza uchaguzi wa Kinondoni hadi leo za kutafuta namna gani wanaweza kutubambikiza viongozi wa Chadema kesi za kigaidi, kesi za mauaji na kesi za treason. Treason Kiswahili, kesi za uhaini. Huu mkakati unaratibiwa na usalama wa taifa na sio mkakati wa kubuma, ni mkakati wa kweli. Tunapenda kumwambia rais na wote wanaoratibu mkakati huu, hatutarudi nyuma. Hatutarudi nyuma katika kutekeleza azma ya kuleta haki, usawa na demokrasia ya kweli katika taifa hili. Watawaumiza wengi, lakini hawatawaua moyo wote. Majuzi amejitokeza mtu anaitwa Musiba, akanishambulia kwamba Chadema na Mbowe watu hatari, na viongozi wangu kadhaa wametajwa na viongozi wa vyama vingine na taasisi nyingine. Akatoa shutuma za kipumbavu kabisa, tena akihusisha mashirika, akihusisha nchi ambazo ni washirika wetu wa kimaendeleo. Yule bwana hakusema yeye, amelishwa yale maneno akaseme, na amelishwa na usalama ili kuliandaa taifa na mazingira ya kuwakamata kina Mbowe, kina Heche na wengine. Anasema tumefundisha vijana zaidi ya 400 Ujerumani namna ya kuleta vurugu nchini. Pumbavu tu. Na akaenda hata kwenye extent ya kudiriki kusema kuna kijana anaitwa Yeriko Nyerere na wengine wale. Yeriko Nyerere hajawahi kufundishwa na chama hiki wala hajawahi kuwa mtendaji wa chama hiki. Ni Mtanzania mwenye mapenzi mema na demokrasia na mwanachama wetu. Anasema wengine wengi wamefundishwa mafunzo ya kigaidi. Excuse me. Sasa hawa wanaliandaa taifa na wanaandaa katika staili za kijinga ambazo zinafanya hata mahusiano yetu na mataifa makubwa ya nje yaingie kwenye doa, yaingie kwenye mushkeli ambao sio wa lazima. Kisa chote kuua demokrasia katika taifa hili.